Kumekuwa na vita kali sana kwenye eneo hili, hasa eneo hili la Mianzini. Tumekuwa na vita mno kubwa sana, kubwa sana. Kwa nini watu hawataki madhabahu ikae hapa? Lakini wachawi hawataki kabisa ibada, hawataki. Kwa hiyo tumepigana vita kwa miaka hii mitatu, vita ni kubwa kubwa sana, mapambano ni makubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wanakuja mpaka kimwili, lakini kiroho ndo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hawahitaji nabii wa kweli hapa Mianzini, hawahitaji watu wafunguliwe kama wewe unavyofunguliwa hapa, unapata shuhuda motomoto, hawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katikati ya vita tunaona ushindi mkubwa, ushindi wa ajabu kabisa. Piga makofi mazito, piga makofi. Naona maadui wakifia katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naona wakikatikia mikononi, kiwaminya hivi na kuwafinya na wakifia. Bwana Yesu asifiwe. Sema wamekufa, wamekufa, wamekufa.
Wamekufa, wamekufa, wamekufa.
Sasa juzi imetokea sasa dhahiri kabisa. Hapo chooni hapo. Hapo yule paka muonyesha hapo kwenye screen watu wamuone. Nafikiri amepigwa tu tena kidogo. Aliyemshusha hapo amenishuhudia, ananiambia nabii yule si paka ni chui. Chooni. Ukiingia chooni hivi kuna sehemu utaiona ukigeuka kwa nyuma kwa hapa kuna kasingi bodi hapo hapo kako wazi. Amefia paka mkubwa mno huyo hapo. Umemwona? Sasa hapo amepigwa tu kidogo, ilikuwa ni chui. Aliyemshusha ananiambia mama ni chui. Mungu wako ni hatari, ni kijana mlevi tu hapo. Wow. Piga makofi mazito kwa Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu. Na kwa macho ya kibinadamu unaweza ukamuona paka, lakini mimi namuona ni jini. Hebu sema wachawi wangu watakiona cha mtema kuni. Wachawi wangu maana aliyenishusha ananiambia sijawahi, huyo ni chui, si paka, ni chui. Hebu sema yuko Mungu mahali hapa.
Yuko Mungu mahali hapa.
Piga makofi mazito kwa Yesu. Karibu mwanangu Godliver.
Asante mama. Jesus mama.
Is my everything.
Jesus daddy. Jesus kanisa.
Is my everything.
Jesus kanisa.
Is my everything.
Ni Jumapili nyingine tena ya kwanza ya mwezi wa 6. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wa hema ya makimbilio kwa sababu anatutendea kila siku, kila wakati. Karibu sana msikilize shuhuda. Shuhuda za hema la makimbilio ni moto ulao. Ni moto sana.
Amen. Amen.
Yaani mengi mama ameongea, siwezi kurudia sana, lakini Mungu wa hema la makimbilio anatisha.
Amen.
Mungu wa hema la makimbilio anaogopesha.
Amen.
Usikae na shuhuda. Shuhuda zinafungua, shuhuda zinajenga, na Mungu anakufanyia mengi zaidi kupitia ushuhuda. Karibu sana, tutajie jina lako na sehemu unayotoka. Tuambie tu kwa ufupi, tangia umekuja hema la makimbilio, nini Mungu amefanya kwako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako?
Jesus kanisa, Jesus mama,
He's my everything mwanangu.
Jesus baba. Napenda kumshukuru Mungu. Huu mwezi wa 6 namaliza mwaka hapa.
Amen. Piga makofi mazito. Sio mchezo.
Na niliingia mwezi huu na mwezi huu ndo happy birthday yangu. Shuhuda ya pili. Shuhuda nyingine, nimetendewa mengi sana kwenye hema la makimbilio. Nakumbuka hata huu mwezi nilikuwa naumwa kiuno wote, mimi na mke wangu naumwa kiuno toka tumemleta mama nyumbani, kuinama ilikuwa shida. Nikiwa nikikaa hapa nasema hivi, mama mbona anioni kwenye unabii?
Kiuno kinauma.
Kiuno kinauma, yani inakuwa kama kimekaa, yani kuna kama imefungwa hivi, nikiinama ni shida sana. Jumatano iliyopita nilikuwa nakujaga maombi hapa usiku, lakini toka tumekuwa na mgonjwa nyumbani sijaweza kuja, maana tunamhudumia mgonjwa. Usiku wakati wa kulala nikaomba kidogo, nikakumbuka nikamwombea mama na baba. Saa 8 tulivyoamka mimi na mke wangu tukaomba sana. Tukaomba, tukaombea huduma, tukamwombea mama. Baada ya kulala tu kidogo nikaota nimemuona mama hapa. Namwaga maji hapa, nimemuona mama kidogo, akaniambia niiname, nikamosha miguu ili kabla sijamaliza kumosha miguu akanishika kichwa nikaanguka, nikawa nimelala Nikawa niko sehemu hii, nikawa nimelala kwa tumbo, akawa ameweka mkono saizi ya kiuno changu, nikaona kitu kama moshi kinatoka kwenye kiuno. Hiyo ni dhahiri kabisa, watu wa Mungu. Nimeamka asubuhi, nilimwambia mke wangu usiku huo, nimeamka asubuhi yani kiuno ni kizito kama mtu aliyekamuliwa jipu mahali. Lakini kutoka Jumatano mpaka leo mimi ni mzima, siumwi tena.
Piga